Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali ambao tumeweza kushuhudia katika uwanja wa Mkapa tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka 2023. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huo ni mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania kuweza kukubali kipigo cha bao 2-1, ambapo mabao ya klabu ya soka ya USM Alger yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo bao la kwanza lilipatikana dakika 32 kupitia kwa Aymen Mahious akipokea pasi safi iliyopigwa na Ibrahim Benzanza dakika ya 32. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa mwamba Fiston Kalala Mayele dakika ya 82 akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga na kuweza kuandika bao lake la saba kunako kampeni hii kubwa ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, akipokea pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya basi na kuifanya Yanga kuwa sare ya goli 1-1 dakika ya 82. Lakini haukupita muda mrefu, dakika ya 84 kupitia kwa Islam Merili akipokea pasi safi iliyopigwa na Khalid Bezul akaweza kuiandikia klabu ya soka ya USM Alger goli la pili. Sasa kabla ya mchezo huu kuchezwa, basi ifahamike kuna moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kutokea mapema kabla ya mchezo huu kuchezwa, ambapo tukio hili ni kuhusiana na mashabiki ambao waliweza kujitokeza kwenda kuutazama mchezo huu. Basi kwa upande mwingine waliweza kuanzisha fujo na fujo hizo zikaweza kupelekea shabiki mmoja kuweza kufariki, kwa sababu iliwalazimu polisi kuweza kuwatawanya mashabiki wale ambao walikuwa wakiforce kuingia uwanjani kwa kutumia mabomu. Bila kusahau kwa upande mwingine waliweza kuanzisha fujo kubwa sana wa mashabiki ambao waliweza kujitokeza hususan katika swala la kuingia uwanjani. Sasa kupitia Wizara ya Afya, Ummy Mwalimu ambaye huyu ndiye waziri wa afya ameweza kutoa taarifa kuhusiana na majeruhi ambao waliweza kupelekwa katika hospitali ya mkoani Dar es Salaam, ambapo waliweza kusema kwamba hospitali ya Rufaa iliweza kupokea majeruhi 30 ambao kwa upande mwingine ilivyokuwa ikisemekana mwanaume mwenye umri wa takriban miaka 40 aliweza kufariki. Hii ni kutokana na mechi ambayo Yanga walikuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger. Sasa kupitia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mara baada ya janga hili kutokea, kwa upande wao, mara baada ya mchezo wa Yanga kumalizika, wakaweza kutoa salamu za pole kwa Watanzania na wapenda soka wote duniani, ambapo ya Simba waliweza kusema hivi: salamu za pole. Kwa masikitiko makubwa, klabu ya Simba inatoa pole kwa familia na shabiki aliyefariki uwanjani wa Benjamin Mkapa wakati akiwa katika jitihada za kuingia uwanjani kushuhudia mechi ya fainali ya kombe la shirikisho kati ya Yanga dhidi ya USM Alger ya Algeria, ambapo kwa upande mwingine wanaenda kusema hivi: kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, katika tukio hilo watu 30 wamejeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Temeke wakiendelea na matibabu. Klabu ya Simba tunaombea marehemu alazwe mahala pema peponi na majeruhi wapate ahueni ya haraka warudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Hawa ni Simba wapinzani wa jadi wakitoa salamu za pole kwa Young Africa. Lakini siku ya leo kupitia Yanga Sports Club wameweza nao kutoa taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea ama kujiri katika dimba la Mkapa, ambapo Yanga wanasema hivi: salamu za pole na kuandika hivi: uongozi wa Yanga Sports Club chini ya Rais Engineer Said umepokea kwa masikitiko taarifa ya kufariki kwa shabiki mmoja wakati akiwa kwenye jitihada za kuingia uwanjani ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wetu wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger kutoka Algeria. Uongozi wa Yanga unatoa pole kwa familia ya marehemu kwa msiba huo. Rais Hersi anatoa pole kwa majeruhi wote walioumia kwenye tukio hilo na wanaombea kwa Mwenyezi Mungu wapone upesi na warudi Endelea na majukumu yao. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala peponi, amen. Imetolewa na idara ya mawasiliano Young Africa. Hiki ndicho kilichojiri mara baada ya shabiki kuweza kufariki wakati akiwa katika harakati za kutaka kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia mechi ya fainali. Kwa upande wa Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze na kuipumzisha roho ya marehemu mahali pema peponi, amen.